Kwa majina naitwa Stella Ali Kalombo, natokea Ubungo. Namtukuza sana Mungu wa madhabahu hii. Niko hapa kushuhudia jambo moja ambalo ni ukamilisho. Nadhani kipindi cha nyuma nilishuhudia kuhusu masuala langu la passport.
Ndio.
Kuna ibada moja Jumapili nilikuja mahali hapa kwa ajili ya ibada na baba akanifungua. Kweli kesho yake Jumatatu nikapata taarifa kutoka kwa afisa mmoja Shinyanga, nilituma maombi yangu ya passport mwaka juzi mwezi wa 12. Passport haikutoka, lakini siku ya Jumatatu huyo afisa akanipigia simu.
Baada ya kuombewa Jumapili.
Baada ya kuombewa Jumapili.
Na kupewa unabii wa passport.
Ndio, aisee, ilikuwa ni muujiza mkubwa.
Jumatatu kapigiwa simu.
Kabisa baba, nilishangaa sana, ilikuwa saa 3 asubuhi.
Tumpigie Bwana Yesu makofi, Mungu awabariki. Anaombewa Jumapili, anapewa unabii wa passport Jumapili, passport iliyokaa miaka, Jumatatu anapigiwa simu uhamiaji afuate passport yake. Ehe.
Namshukuru Mungu sana, hiyo kaka aliendelea kukua pamoja na mimi, tulikuwa tunawasiliana. Baba alikuwa anashangaa sana, muda mwingine ananipigia mpaka simu nje ya kazi saa 2. Dada usione ni kimya, nilikuwa kwenye kikao sio cha mkuu wa mkoa, jambo lako nalifuatilia. Namshukuru Mungu sana.
Anakupigia simu wewe?
Mimi, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kabisa.
Anakuomba msamaha.
Anaomba, naomba unisamehe sana.
Kazi ya Roho Mtakatifu anawakumbusha watu wanatakiwa kuwanyanyua.
Sijajibu message yako.
Haleluya. Ehe.
Kwa kweli nilishangaa sana, jambo ambalo nilikuwa nimekata tamaa na nikalisema bana itakavyokuwa na iwe, nikakata tamaa. Zaidi ya mwaka mzima ukapita. Namshukuru Mungu, Jumatano ya wiki iliyopita ilikuwa tarehe 13, akanipa mrejesho. Passport yangu baba imetoka.
Imetoka.
Ndio.
Haleluya, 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 haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Hii hapa. Hii passport kwa miaka mingapi umeifuatilia?
Zaidi ya mwaka mmoja na nusu baba.
Zaidi ya mwaka mmoja na nusu passport umeifuatilia.
Ndio, ndio.
Lakini ilipokuja hapa Mungu hapa ukaombewa na tukamwambia alishikia passport yako achia.
Na sikuwa na hilo wazo kabisa.
Ukuwa na wazo kabisa.
Kabisa, baba.
Ukashangaa huyu mchungaji nimekuja na niombea naambia mambo passport, mbona mimi passport nilishasahau, ulinihadisia?
Nilikuwa nishakata tamaa. Hapana baba, hapana, hapana kabisa.
Uliwahi kuniambia? Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo na nimeiona passport imetoka. Mungu akubariki tu, na si passport tu, kazi ya passport ni safari, na nakuombea Mungu akupe safari inahusiana na passport yako, upokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukawe mtu wa kwanza kwenye familia yako ya kusafiri nje ya nchi. Nasema imekuwa, inasema imekuwa, iwe na kwako pia, iwe kwa kila mwenye pasipoti naye akapokee safari, safari ya kibiashara, safari ya kikazi, ukapokee.